Ahlan wa sahlan, habari za asubuhi. Kama kawaida tunakutana tena viwanjani katika kipindi bora kabisa cha michezo. Habari ambazo tunazo nje ya Tanzania lakini pia ndani ya Tanzania. Weekend kulikuwa na mambo mengi sana, lakini kubwa ni lile la michuano ya CHAN ambayo inaendelea katika mataifa matatu ya Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Kuna timu ambazo tayari mkono wa kwaheri, lakini kuna timu ambazo bado hazija qualify robo finali na zile ambazo zimekwisha ingia utakuja kuziona hapa. Lakini nikwambie tu maandalizi ya msimu mpya wa mashindano kwa timu za Simba, Yanga pamoja na Azam FC ukiwa unaendelea vizuri, tutakwenda kuangazia katika kila kambi na kile ambacho kinaendelea. Lakini usiondoke, endelea kukaa nasi kuanzia hivi sasa mapema kabisa, saa ya kwanza hii mpaka saa 6 kamili za mchana, ili tuweze kukupa madini mbalimbali ambayo tunayo kwa siku ya leo hapa viwanjani. Ulama Eid Salum niko hapa, lakini Rashid Hamis kama kawaida naye yuko hapa, lakini pia Andrew Kingamkono huwa tunakuwa naye katika kipindi chetu bora kabisa cha Viwanjani kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na saa ni kuanzia saa 3 mpaka saa 6 kamili za mchana. Wiki ilikuwa na mambo mengi ikiwa ni pamoja na uchaguzi wa TFF Kingamkono.
Wiki ilikuwa tamu, ilikuwa ina nguvu, ina furaha.
Ndio.
Tumemaliza makundi nani CHAN kwa kuweka rekodi mpya bila kupoteza, jambo kubwa sana.
Ndio. Bila kupoteza. Tumekuwa na alama zetu 10 kibindoni.
10 mkononi, japokuwa tulitamani, wengi tulitamani tuone tunashinda mechi hii, tukienda robo finali tuone tumeshinda mechi zote, lakini sare nayo sio mbaya kwa sababu aliwapa nafasi vijana wengi ambao hawajacheza mechi zote.
Ambao hawakucheza katika zile mechi.
Kwa hiyo ilikuwa mechi wengine mara yao ya kwanza, kwa hiyo kuna ule ugeni, lakini waliperform vizuri. Niliangalia mechi, ni hongera kwa kocha Morocco na benchi lake, wamefanya kazi kubwa.
Ndio. Kabisa. Yeah, sahihi kabisa. Na Rashid amedeserve Wallace Karia kwa makubwa aliyofanya.
Naam. Yes. Yeah, of course, mi binafsi kabisa nampongeza sana Rais Wallace Karia kwa kuchaguliwa tena kwa mara nyingine kwa ushindi wa kishindo.
Sawa.
Naipongeza Taifa Stars, naipongeza Harambee Stars.
Ambayo ni matukio makubwa sana weekend hii.
Yes, na hiki ambacho kinafanyika kwa Taifa Stars ni matokeo ya moja kwa moja ya kuwa na uongozi thabiti kwenye mpira wetu. Wallace Karia ninaamini makubwa yatakuja kupitia yeye, tutafikia ndoto ambayo tulikuwa tunaitamani muda mrefu ya kucheza World Cup au kombe la dunia.
Yatakuja. Ndio.
Na matumaini yapo kwenye group letu kwenye kombe la dunia tunashika nafasi ya pili kwa kukusanya alama 9. So wajumbe wote ambao wameteuliwa kuunda safu ya kumsaidia Wallace Karia pamoja na Wilfred Kidao, binafsi yangu na wapongeza sana.
Ndio. Sawa.
Yes, wamefanya kazi nzuri na tunatarajia kuona makubwa zaidi ya haya ambayo waliyafanya.
Naam. Makubwa ya. Na nikwambie tu katika zile taarifa ambazo nimetangulia kukwambia zile ambazo tunazo, na kwenda kuanza na taarifa ambayo inahusiana na wajumbe wa mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wamempitisha kwa kishindo rais wa sasa Wallace Karia kwa kumpigia kura za ndio kwa 100%. Karia alikuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais kufuatia wagombea wengine kuenguliwa na kamati ya uchaguzi kwa kushindwa kutimiza vigezo vya kikanuni. Kwa ushindi huo, Karia anaendelea kuiongoza TFF kwa miaka 4 mingine, huku wajumbe wakionyesha imani kubwa kwake kwa kuendeleza maendeleo ya soka la Tanzania. Baada ya ushindi huo, Karia amewashukuru wajumbe wote waliomchagua na kuwataka kushirikiana katika kuleta maendeleo ya mpira wa Tanzania. Lakini sasa twende tukaangalie jinsi ambavyo alikuwa anatangazwa Wallace Karia, na baadaye tutakwenda kusikia kile ambacho yeye amekizungumza kwa kushukuru wajumbe.
Wanaomthibitisha Karia kuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa kipindi cha miaka 4 wanyooshe mikono. Sekretarieti, mchunguzeni, kuna mtu ambaye kama kuna kura moja imepotea hapo. Chunguzeni. Haya, shisheni. Ambao wanasema bana hatumthibitishi. Hamna. Kwa maana hiyo mkutano mkuu huu leo hii tarehe hii na mahala hapa imemthibiti na muda huu wamemthibitisha ndugu Wallace Karia kuwa rais Wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa miaka mingine 4.
Naam, mtazamaji wa Azam Sports 1, kama ambavyo unasikia shangwe na makofi ya wajumbe katika ukumbi huu wa mkutano, na mwenyewe unamuona Rais Wallace Karia amethibitishwa kwa kura nyingi za ndio na wajumbe wa mkutano mkuu kuendelea kuongoza Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa kipindi cha miaka 4 mingine ijayo.
Nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nawashukuru sana. Nawashukuru kwa imani kubwa mlioonyesha kwangu. Tumepita katika kipindi kigumu kidogo, lakini wala tusisikitike. Ilikuwa ni kipindi ambacho kilikuwa kinapitisha chuma kwenye moto kuhakikisha kwamba chuma kinakuwa imara. Nichukue nafasi hii kuwashukuru pia na wajumbe wa kamati ya utendaji ambao tulikuwa nao kipindi kilichopita, ambao hatuko nao, kwa kazi nzuri walionisaidia na kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo haya ambayo tumepata, ambayo yanazungumzwa. Asanteni sana, bado ni wenzangu, bado tutaendelea kuwa pamoja. Ni kiasi cha kupishana kuhakikisha kwamba angalau tunapata na changamoto nyingine, lakini pia ni familia ya mpira, bado tutakuwa pamoja. Niwapongeze wajumbe wa kamati ya utendaji ambao wamepata nafasi ya kuendelea tena pamoja na mimi. Niwaambie tushukuru Mungu kwamba tumepata hiyo nafasi, lakini tusifurahi sana. Kuna kazi kubwa iko mbele yetu ambayo tunatakiwa tuifanye kwa ajili ya mpira wa nchi hii. Tunatakiwa tufanye kazi kubwa ili kuweza kulinda yale ambayo tumeyatengeneza na kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio mengine. Bahati nzuri tumefanya mkutano wetu huu wa uchaguzi katika kipindi ambacho tuko kwenye mashindano na kipindi ambacho timu yetu imeweka historia. Kwa mara ya kwanza tumeweza kufanya vizuri kwenye mashindano kwa kuweza kuingia robo finali bila kupoteza mechi hata moja. Hii ni rekodi tumeiweka, ni rekodi tumeiweka kwa ajili ya ushirikiano ambao tunao. Lakini niwaambie ushirikiano huu wa kwetu umeweza kuivutia serikali kwa mara ya kwanza toka nimekuwa kwenye mpira. Timu yetu ya taifa imeweza kuhudumiwa na serikali kwa 100%.
Naam, Wallace Karia huyo akizungumza na kuwashukuru wajumbe kwa kuhakikisha kwamba ushindi wake umekuwa wa kishindo, na hii yote ni wajumbe ambao wamemchagua katika mkutano huo wa TFF, na unaona jinsi ambavyo amezungumzia mapito ambayo yalikuwa ni magumu wakati mwingine katika nyakati za uongozi, lakini hakuacha kusema mafanikio ya soka la Tanzania ikiwa ni pamoja na timu ya taifa ya Tanzania kuweza kufanya vizuri katika mashindano haya ya CHAN yanayoendelea kwa kuwa na alama 10 bila kupoteza mchezo wowote, na akawaambia sasa ni wakati ambao wanahitajika kujipanga kwa wale ambao wamefanikiwa kuwa katika TFF ya sasa, na hatimaye aliwashukuru pia hata wale ambao hawakuingia tena katika TFF ya hivi sasa, ambaye yeye tena anakuwa rais kuliongoza soka la Tanzania na kulipeleka kule katika hatua za ahadi ya mafanikio zaidi. Kingamkono, Karia amefanya kazi kubwa, ameingia katika uchaguzi, 100% zimempeleka tena.
Yani kwa maendeleo ya soka na kipindi chake tumeshuhudia mengi. Kipindi kilichopita tumeona timu zetu zikifuzu kwenye hatua ya makundi, klabu zetu zinafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, timu yetu ya taifa inafanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ujumla kwenye uongozi amefanikiwa, lakini wakati mwingine Kura za 100% wakati mwingine zinaachaga maswali mengi. Unaona? Lakini kwa sababu zilikuwa kura za wazi zinaweza kutoa matokeo yaliyotokea. Kwa hiyo naamini Karia anajua ugumu aliopata, na hasa baada ya hizi wiki mbili za mwisho hapa kabla ya uchaguzi. Maana walibidi wasubiri mpaka siku ya mwisho kabisa ndio kujua kama wanafanya uchaguzi. Kwa hiyo zile changamoto ambazo zilionekana zikasababisha hayo yaliyotokea, nadhani wakati wa yeye na timu yake kutengeneza utaratibu mzuri zaidi ili kesho zisirudi na mwingine atakayekuja kuchukua baada yake zisije zikatokea, kwa sababu wakati mwingine vitu kama vile vinakuwa vinatia doa ule mpango mzima wa uchaguzi, utaratibu mzima wa uchaguzi.
Ndio.
Unashinda, lakini kunaonekana watu wanakuwa na mashaka na wewe kwa sababu ya utaratibu kama vile umecheza cheza.
Kuna
Lakini naamini Karia ni kiongozi amefanya kazi kubwa na amesaidia sana soka letu la Tanzania katika kipindi chake chote cha tawala mpira wa Tanzania. Kuna maendeleo makubwa sana ambayo watu wanajivunia.
Ndio.
Yaani kwenye mpira siku zote watu wanaangalia timu za taifa zinafanyaje, timu ya taifa inafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, klabu za nchi hiyo zinafanyaje, ligi yetu saizi iko nafasi ya ngapi. Na kingine nilimwona alizungumza kwamba anatoa nafasi kwa bodi ya ligi itakuwa huru zaidi. Nadhani jambo kubwa zaidi kwamba bodi ya ligi iwe huru zaidi, iweze kujiongoza vizuri na yenyewe kama taasisi.
Okay. Iwe huru yenyewe.
Kwa hiyo nadhani kwenye kipindi hiki cha mwisho nadhani atatengeneza mfumo mzuri zaidi ili bodi ya ligi iweze kujitegemea zaidi na kuona matunda zaidi ya klabu zetu kufanya vizuri.
Isiwe tena chini ya TFF.
TFF itakuwa hapo bado kwa sababu TFF ndo baba wa mpira.
Ndio baba wa mpira.
Kwa hiyo bodi ya ligi inakuwa na mamlaka yake, lakini wao bado wanaendelea kuangalia. Na vile vile itamsaidia kama bodi ya ligi itakuwa huru, itaisaidia TFF katika kusimamia program za vijana, timu za taifa za vijana.
Okay.
Kwa hiyo watakuwa wanatia nguvu zao nyingi huko.
Ndio.
Unaona, wakati huku bodi ya ligi inaendelea na utaratibu wake. Kwa hiyo itasaidia klabu zetu ziendelee zaidi, mpira utaimarika zaidi, uchumi wa klabu moja moja utaongezeka, hasa kama bodi ya ligi itaendelea kuwa huru na kuacha ifanye kazi zake kwa weledi zaidi.
Utaongezeka.
Kwa hiyo naamini Karia amepiga hatua, kongole kwake, kongole kwa wajumbe wote walioshinda.
Okay. Ndio.
Mpira unahitaji, tunataka Ijumaa ijayo tutimize ndoto nyingine kwenye chani, kuhakikisha kwamba tunafika nusu finali.
Kwenye robo na kichani.
Nayo itakuwa ndoto kubwa sana ambayo kila Mtanzania wa kizazi cha sasa anatamani kuiona.
Kabisa.
Sio kushinda tu na kuishia robo finali.
Rashid amezungumza kuhusiana na ni wakati pekee ambao timu ya taifa ya Tanzania ina ni serikali ikiwa chini ya serikali, kusaidiwa na serikali kwa asilimia zote. Kwa hiyo kwanza anaipongeza serikali, lakini mafanikio ya timu ya taifa ya Tanzania chini ya utawala wake.
Yes, of course hiyo nakuonyesha ni ishara ya utawala bora. Moja kati ya vitu vya msingi kabisa kwa kiongozi wa juu kwenye taasisi au kampuni yoyote ni kutengeneza mahusiano baina ya kampuni yako, taasisi yako na taasisi zingine, ili wapate kukuamini, kukusupport kwenye kile ambacho unajaribu kufanya, na usisite hata kidogo kuona kama bidhaa yako watumiaji wake ni jamii ambayo inakuzunguka, basi kuiona bidhaa hiyo kama sehemu ya maisha yao.
Ndio.
Hicho ni kitu ambacho Wallace Karia kwenye uongozi wake wamefanikiwa au wamefanikiwa sana, kwa sababu ametengeneza bondi nzuri baina ya yeye na serikali, ametengeneza bondi nzuri baina ya yeye na shirikisho la mpira barani Afrika, ametengeneza bondi nzuri baina ya yeye na shirikisho la mpira duniani FIFA.
Ndio.
Mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia viongozi wa juu kabisa wa soka la Afrika na soka la dunia wakiwa karibu na Wallace Karia, na imekwenda mbali zaidi ya hapo. Amepata bahati pia ya kuchaguliwa kuwa mmoja kati ya wajumbe watendaji wa shirikisho la mpira barani Afrika. Hii inakuonyesha kwamba amefanikiwa kwenye swala zima la kuweza kujiassociate na taasisi zingine kubwa ambazo zinapaswa kukuamini na kukupa mashirikiano.
La uongozi. Sawa.
Kwa hiyo kwenye muktadha huo ninaamini kwenye mpira wa miguu kwenye ngazi ya timu ya taifa tumefanikiwa each and everything. Nafikiri kitu pekee ambacho Watanzania wengi tuna ndoto nacho ni kushiriki kombe la dunia.
Ndio. Sawa.
So far kwenye kile ambacho anaendelea kukifanya na kula nyingi alizopata kwa wajumbe, manake hilo ni deni kwake, anatakiwa akalitekeleze kwa nguvu zote, na taasisi zinazomzunguka hakikisha nawaambia mapungufu na madhaifu waliokuwa nayo kuweza kuona wanasupport vipi kuweza kutimiza hizo ndoto.
Tunampongeza. Ndio. Sawa. Na hakika ametoa message nzuri kwamba tusifurahie sana, kuna kazi kubwa mbele ambayo inahitajika kufanywa Na wale ambao wote wamechaguliwa pia kuliongoza Tanzania, soka la Tanzania. Mabingwa wa mara nyingi wa ligi kuu ya Tanzania ya NBC, wananchi Yanga Sports Club wameanza vyema maandalizi ya msimu mpya kwa kushinda mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Rayon Sports ya Rwanda kwa jumla ya mabao 3-1. Magoli ya Yanga yamefungwa na mshambuliaji wao mpya Andy Boyeli, Pacome Zouzoua na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Baada ya mchezo huo, Yanga ilirejea nchini kwa ajili ya kuendelea na maandalizi ya msimu mpya wa mashindano watakayoshiriki msimu huu. Hebu tutazame magoli jinsi ambavyo yalikuwa yanafungwa katika mchezo huo.
Beki wa Rayon Sports. Oh! Mapema sana Rayon Sports wanatumia makosa ya kiulinzi ya Young Africans na kuandika goli la kuongoza. Aziz Andabwile akidhani yuko sehemu sahihi akapiga pasi ambayo badala yake ilikuwa ni goli la kuzwa. Inapigwa pasi ile kwa Andy Boyeli, imefika Andy Boyeli! Kama nyota njema huonekana asubuhi, basi ya Andy Boyeli imeonekana alfajiri. Silaha mpya ya Young Africans cha kirafiki. Angalia kazi ambayo ameifanya Pacome Zouzoua, mali ilipenya ikafika katika miguu ya Andy Boyeli, akachekecha kwanza kabla ya kuanua na kisha akamwangalia vipi amekaa mlinda mlango Drissa Kuyate. Alichoona Drissa Kuyate ni mawingu na nyota, lakini wananchi wakafurahi kupitia miguu ya Andy Boyeli.
Ndio walipoteza mpira hasa kwenye kiungo, lakini hasa.
Rwanda akijaribu kutanua mashabiki. Pacome! Yule yule El Professor Pedro Pacome Zouzoua amemnyanyua kwa mara nyingine tena Engineer Hersi, amemnyanyua Ibrahim Samuel, amemnyanyua Ali Kamwe na wananyua mashabiki wa Young Africans katika uwanja wa Amahoro. Hiki ndicho ambacho Pacome Zouzoua bila shaka hawakumjua vizuri, bila shaka walimuona katika magazeti na Instagram, bila shaka hawakuwahi kuona balaa lake la mguu wa kulia. Pedro Pacome Zouzoua anaonyesha Rayon Sports kile ambacho kimewafanya Young Africans wamuite profesa, kile ambacho kimefanya Young Africans wampende na kumtukuza. Ardhi ya Rwanda inashuhudia balaa zito la Pedro Pacome Zouzoua na jukumu la kona. Chikola over! El Capitano Bakari Nondo Mwamnyeto anasema bado kipo cha kuwatenda Rayon Sports. Kwa mara nyingine tena wanasimama mashabiki wa Young Africans kushangilia goli isha tena wananchi. Angalia kona hiyo ya Offen Chikola, and what a header kutoka kwa Captain Becker Bakari Nondo Mwamnyeto. Kama unapiga hesabu basi weka vizuri kikokotozi chako. Assist ya Offen Chikola na goli la Bakari Nondo Mwamnyeto linakuwa goli la tatu katika mechi kwa Young Africans.
Haya, hayo ndio magoli ambayo yalifungwa katika mchezo kati ya Yanga dhidi ya Rayon Sports katika mechi ya kimataifa ya kirafiki. Tumeona Andy Boyeli, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Pacome Zouzoua, magoli matatu. Kingamkono, yale magoli matatu. Kwa tuzungumzie goli la kwanza ambalo Yanga amefungwa. Pale ni wazi mawasiliano baina ya
Yaani kwa ile move inaonekana kwanza Diarra hakuwa mchezoni, lakini beki naye amefanya kosa la kiufundi. Unajua kosa moja ambayo kanuni ya mpira inasema unaporudisha mpira golini kwa kipa usirudishe katikati ya mstari wa goli, rudisha pembeni.
ndio katikati ya goli
Kwa hiyo yeye anajua Diarra ana uwezo wa kucheza kwa miguu. Ndio maana yeye alivyogeuka tu akairudisha kwa nguvu.
akaipress huko nyuma
Sasa ule mpira ulikuwa na spidi sana. Na Diarra alipokuja kutahamaki mpira ushafika mguuni. Ndio kajaribu kujitanua miguu kwa sababu ile bado nani alikuwa na nafasi kucheza mpira kubadilisha kokote alipotaka kuweza. Kama angeweza kugeuka kwenda kuanzisha move, lakini yeye akasema kwa sababu Diarra yupo, alikuwa anamfuata, alikuwa mbali kidogo.
kwenda, yes, hakuwa katika pressure eh?
Lakini yeye pressure yake nadhani ndio mwanzo wa msimu, kwa hiyo kuna mapungufu kama haya yajitokeza.
Kwa hiyo kingine, wajina wangu Andre ameanza kibarua chake vizuri.
Tazama.
Amefunga goli.
Andy Boyeli.
Amefunga goli zuri na ametengeneza goli la Pacome vile vile. Pacome alimtengenezea yeye na yeye akamtengenezea Pacome vile vile. Kwa hiyo unaona anamuuliza maswali Mzize kwamba kazi itakuwepo.
Kazi itakuwepo.
Yani kuna Dube, kuna Mzize.
Na
Kwa hiyo Mzize anaulizwa maswali mengine. Kwa hiyo nadhani kuna kazi kwa Mzize kuja kuithibitisha, kuja kuing'ang'ania namba yake. Unajua mgeni anapokuja, anapoanza kwa pressure namna hii, wewe mwenyeji unaporudi na wewe kwenye timu ya taifa unabidi uje na maswali mengi ya kumjibu kwamba mimi ndo mwenye timu hii, mimi ndo jukumu nimebeba.
kwa
Msimu uliopita nilikuwa mimi miongoni mwa wafungaji bora wa Yanga.
lakini msimu huu
Msimu huu kuna ushindani mkubwa. Kwa hiyo nadhani anamuuliza maswali Mzize. Kwa hiyo Mzize huko alipokuwa Taifa Stars ajue anarudi Jangwani ana jambo la kufanya kuwathibitishia wana Yanga kwamba kwa nini aendelee kuaminika kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga.
au kwa sababu ni mechi ya kirafiki hivi, Rayon Sports magoli matatu yale, goalkeeper au weakness ya Rayon yenyewe mbele ya Yanga inadhihirisha kwamba Yanga ni wakubwa.
Yeah, of course. Hivi ndio vipimo na mechi za kirafiki
Hizi tunasema kuna mechi za majaribio.
Hii mechi ya kirafiki.
za friend match.
Mimi naona kama majaribio hii au
Hii mechi ya kirafiki.
Hapana.
Kwa sababu watu walikuwa kwenye tamasha lao pale
kirafiki.
Hapana.
wanazindua msimu wa.
Sasa Rayon wako level na mmoja na wananchi kweli?
Mabingwa wa zamani wa Rwanda bwana, si ndio level bwana.
Sasa si ndo unaenda kombe shirikisho bana.
Na wanashiriki kombe la shirikisho.
Sasa unacheza vipi kombe la shirikisho kama ukutani na timu zenye level ya kucheza Champions League?
Ni mabingwa wa Rwanda. Si wanacheza Champions League
Mabingwa nafikiri ni ya Pere.
Wanacheza kombe la shirikisho wao.
au shirikisho? Apele ndio ligi ya mabingwa.
Ambao wanaweza kucheza na Azam nadhani kama Azam
Yeah.
Hao wataqualify.
Singida, wanacheza Singida.
Singida.
Wanacheza Singida, yes.
Wanacheza Singida, yes.
Kwa hiyo lazima ukutane.
Tumzungumzie goalkeeper wa Rayon Rashid, magoli ambayo alikuwa anafungwa. Vipimo vilikuwa vinamshinda. Tumemzungumzia Diarra hakuwa mchezoni, lile goli ambalo ameruhusu back pass ile ambayo limetolewa, lakini goalkeeper huyu wa Rayon Sports.
Nafikiri unajua kitu cha kwanza ili upate kwenye nafasi nzuri ya kumzungumza goalkeeper. Kwanza ni namna ambayo watu wanne wanaomsaidia wanamsaidiaje?
Back four.
Yes. Goli la kwanza la Andre Boye ilipigwa pasi ambayo
Defender ka slide kashindwa ku
zimehusika idara mbili pale. Idara ya kiungo na idara ya ulinzi, pigwa pasi. Kwa hiyo unamsifia zaidi mpigaji pasi. Alipiga pasi eneo ambalo Andre Boye ilimhitaji kutumia ujuzi kidogo kuweza kupeleka hatari langoni, na bahati nzuri timing za Andre Boye kutaka kuseti mpira kwenye upande wa mguu wa kulia ndiyo ambayo ilikuwa mahesabu ya yule defender kwamba mpira ukitapokuja upande wa kulia mimi nitakuwa mtu wa kwanza kublock, unaelewa?
Ndio.
Lakini bahati mbaya Andre Boye akapiga ule mkasi akaweka upande wa kushoto, na goalkeeper pia timing zake zilikuwa zinaamini huyu akiweka mpira upande wa kulia atapiga upande ambao mimi nina nguvu zaidi.
Okay.
Yes, kwa hiyo alivyopeleka mpira ambapo eneo ambalo lilimfanya goalkeeper stretch, kwa hiyo likampa wakati mgumu zaidi goalkeeper, na ukaona kama amefungwa goli fulani la kizembe sana.
Na huyu defender ambaye alikuwa anamkaba Andy Boyeli, pasi ya Pacome, Andy Boyeli ana control.
Lakini
Yule mlinzi alikuwa tunasema hafiki au ilikuwa ni
sio afiki, ni
Hesabu alikuwa
timing alikuwa
hesabu zake ilikuwa ni kuleta mpira wa kulia upande wa
anajua anarudi huku.
alikuwa anajua kabisa huyu
kulia.
Anarudi huku.
atatana upande wa kulia.
Sasa ukiweka upande wa kulia ndio timing zake zilikuwa pale.
Kwa defender.
Kwamba mimi akileta tu upande huu mimi nitakuwa mtu wa kwanza kwenye kureact.
Sasa defender mzuri huwa anakuwa namna hiyo, kusubiri kwamba aulete kulia, au ni yule ambaye pia anaenda kumdisturb asiweze kuleta huu mpira huku, ni uzuie, pengine inaweza kawa hatari hata mguu wa kushoto.
Kwenye kuzuia kidedea, kuzuia ni timing. Kuzuia ni sanaa ya beki mwenyewe binafsi.
Ndio.
Wakati unakokota mpira, kwa experience ya mabeki wakubwa ambao wamethibitisha kwamba wao ni daraja la juu, wanakwambia
Kwa sababu ile hapo hapo mabeki wakubwa, ile staili ambayo ya defender yule wakati anamtazama Andy Boyeli mpaka anaugeuza mpira anaweka anafunga, ndio staili ya beki mmoja alikuwa anacheza Manchester United, Gary Neville.
Maguire.
si ndio ninachokwambia. Unajua kidedea wewe umekaa kutaka kulaumu tu.
Gary Neville anakuleta mpaka anaweza akakutoa kwenye, anakutoa kwenye
Sasa unajua pale ilivyokuwa timing za beki, hesabu zake ziko sahihi sana.
Timing ni kwamba
Unajua wakati mwingine hesabu ya mpiga chenga na hesabu ya beki kama zikikutana, beki atauwai. Beki alijua hesabu kwa sababu goli lilipo huku atakuwa anatoka huyu.
Kwa hiyo mimi sina tatizo huyu atoke nje. Sawa?
Kwenye impossible angle kabisa anampeleka huko.
Kushoto huku anatoka nje ya goli. Huku akitani huku ina maana goli lake analitazama uso.
Naye
Kwa hiyo mimi nambana asipite huku ili aende huku mwisho. Sema sasa kwa sababu yeye anaweza kucheza vizuri mguu wake wa kushoto.
mguu wa kushoto, yes.
Kwa hiyo alivyozuia kwa mguu wa kulia, hakutaka tena kurudi kwenye kulia. Akaupiga ule mpira ukatembea kushoto. Na kushoto aliopiga tu kilichofuata akataka kukimbia tena, akapiga shuti moja kwa moja. Kwa hiyo timing za beki pale ndo alipompoteza.
Okay.
Kwa hiyo hesabu za beki zilikuwa sahihi sana kwa sababu la sivyo labda angekuwa yule beki wa kufika kwenye mwili wa mtu.
Zilikuwa sahihi eh?
Yaani akizima tuzime naye. Kwa hiyo pale ingekuwa faulo kwa sababu mpira wa siku hizi. Zamani ungeweza kumvamia mtu vile.
Naona pale kama angefika azime naye ilikuwa sahihi kuliko
Kuliko kumwacha. Sasa
kufikiria kwamba akiuleta huku mimi nitadili naye.
Utaonekana chizi.
Na mchezaji kama ulivyosema, mchezaji mwingine amepewa uwezo.
Kidedea ule sio mieleka ile.
Rashid, ngoja. Mchezaji mwingine amepewa uwezo wa kufikiria kwamba huyu beki anaponikaba ni kwamba ananizuia ni stand upande wa kulia. Umeona eh?
Na mshambuliaji alijua hicho kwamba huyu ananizuia mimi akajiongeza.
Alijua hilo. Kwa hiyo mchezaji akajiongeza, yule mshambuliaji Andy Boyle.
Na hasa kwa sababu ya nguvu ya miguu yake. Kwa sababu kama angekuwa anatumia mguu mmoja wa kulia
Alafu na upeo. Kwa hiyo Rashid, mimi yule beki siko naye. Beki mzuri ni yule ambaye pia anakuwa na akili kwamba hata hii impossible angle huyu anaweza akatudhuru, kwa hiyo nitumie akili ni muondoe kabisa.
anafika kwenye mwili.
Au kama ulivyosema Kingamkono, naweza nikafanya tackling pale chochote iwe foul nje ya goli kujaribu kupiga.
Utazalilika Kidedea, utageuka memes.
Sawa. Na tukitoka hapo timu ya Simba imeendelea na mazoezi kwa ajili ya msimu ujao mpya ambao kwa sasa kikosi hicho kimetia kambi kwenye jiji lenyewe, jiji la Cairo pale nchini Misri, na lengo la Simba ni kusogea kwenye jiji hilo na kupata michezo mingi ya kirafiki dhidi ya timu zitakazopatikana katika jiji hilo la Cairo. Haya, mnyama yuko pale katika jiji la Cairo, akitoka kule kilomita kadhaa. Jiji lenye mambo mengi Rashid. Kwa hiyo pale zikipatikana timu za kucheza na pale ziko nyingi sana. Kuna timu nyingi sana pale Cairo. Ziko za madaraja ya chini haya, lakini ligi kuu pia ziko pale. Na sasa hivi ligi ya Misri imekushaanza.
Yeah, ishaanza.
Nafikiri ni raundi ya pili sasa inakwenda. Kwa hiyo ni vipimo vikiwa vinaendelea kwa mnyama Simba, na bila shaka hapa Fadlu Davids ndio anakwenda kupata ile krimu yake sasa ya kwenda kuanzia ligi kuu ya NBC na mashindano mengine, kwa sababu tumesema kule mechi za majaribio. Hizi sasa za Cairo zitakuwa mechi za kirafiki.
Yeah, nafikiri kama atafanikiwa kupata timu za ligi kuu inaweza ikawa ni moja kati ya kipimo kizuri, na itaweza kumpa kitu. Na bahati nzuri sasa hivi ligi ya Misri inaendelea. Maana yake ni kwamba kama hiyo nafasi wanaweza kuipata hiyo timu ambayo itakuwa iko tayari.
Hivi inawezekana kwa timu za ambazo zinashiriki ligi kuu kwa kipindi hiki kucheza mechi za kirafiki? Itakuwa ni ngumu.
Mara chache sana, wengi huwa hawapendi.
Aghalabu sana.
Hawapendi.
Yani ni mara chache, yani itokee mahusiano yenu yawe mazuri sana ndo wanaweza kusema basi sawa tutacheza,
Sema.
Cheza.
lakini kwa sababu wao wapo kwenye serious program, nyinyi mpo kwenye nyakati ambazo mnaitazama timu yenu ni bora au sio bora.
Ratiba.
Kwa hiyo kuna vitu vingi of course, ndio nasema tu ni mahusiano. Unajua kila kitu ni mahusiano.
Mahusiano.
Kama hakuna mahusiano mazuri maanake mtastruggle kupata hilo timu ya daraja hilo.
Hiyo timu ya.
Lakini kama mkiwa na mahusiano mazuri maanake itakuwa ni rahisi kuweza kupata test hiyo ambayo nyewe mnahitaji, ili kuweza kuona mwalimu anafanikiwa nini, ana achieve kitu gani.
Ndio.
So ni nyakati ambazo kusema kweli, kwa kipindi ambacho Fadlu amekaa, ana deni yeye na kikosi chake. Walichokifanya msimu uliopita kilikuwa ni kitu kizuri, lakini wanasimba wanatarajia kuona kilicho bora zaidi ya kile ambacho wamefanya msimu uliopita.
Ndio.
So ni nyakati ambazo benchi la ufundi na management ya Simba wanajua mashabiki wa Simba wanataka nini kutoka kwake. Kwa hiyo nafikiri jitihada zitafanyika kuweza kuona kama wanapata hiyo test ya timu ya ligi kuu ili kuweza kujipima.
Okay. Ya timu ya ligi kuu. Sawa.
Itakuwa ni nzuri, hata kama watakosa basi walau wapate hata ligi daraja la kwanza ili kuweza kuona na
Pale Cairo kuna timu nyingi sana utapata tu. Ziko nyingi sana pale.
kaka, yale sio machungwa kwamba unaenda sokoni unanunua.
Kaka, Cairo kuna timu nyingi.
Yaani kila mtu
Alafu wenzetu wana ratiba zao unajua.
Kaka, kuna timu nyingi, ndio maana tukazungumzia timu za ligi kuu itakuwa ngumu. Si ndio? Kwa sababu wako kwenye serious program ya ligi kuu. Timu nyingine za madaraja ya kawaida ziko nyingi.
Sasa mwalimu anataka, sasa inawezekana mwalimu ndo anataka.
Sasa kama mwalimu wahitaji, si wanaendelea Simba na programu zao. Si ndio Kingamkono bwana?
Ndio maana yake wataendelea na programu zao.
Kwa
Waendelee kujipanga.
Wataendelea.
upate, yani upate unachokihitaji.
Na unajua kwenye mashindano ya Afrika wakati mwingine huwezi kufikia kilele cha mafanikio bila kupita timu za kaskazini.
Kwa hiyo wakati mwingine itakuwa ndio maana natafuta sana mechi. Sema naona labda muda umekuwa kwao sio rafiki sana.
Muda umekuwa sio rafiki sana.
Muda walokaa Ismailia nadhani walipaswa kwa Cairo wakacheza hizo mechi au wangeona nini. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio changamoto.
Mimi simlaumu kwa sababu unajua mwalimu yeye ndo anajua anahitaji nini.
Nini? Sawa sawa.
Unajua kipindi cha pre-season ni kipindi ambacho ratiba kwa asilimia kubwa, huku ndipo ambapo unaandaa timu yako.
Unataka kuona.
Yaani huku ndipo ambapo unajua mimi nitakuwa bingwa, mimi nitakuwa timu ya katikati, mimi timu yangu itakuwa kawaida. Yaani maandalizi ya pre-season ndio ambayo yatakuelekeza kwamba nini ambacho unaenda kufanya.
Kabisa.
Na kwenye utimamu, manake utakapopata timu ambazo unaamini hizi ni za daraja langu, ni rahisi kuweza kuona magepu. Umeona kama Rayon Sports wamecheza na Young Africans. Yaani mwalimu ni rahisi leo asubuhi kwenda kuweka pale kwenye video session kwamba sasa sikilizeni, mmeona tunaenda kucheza kombe la shirikisho, unakutana na kiungo mwenye akili kama Pacome Zouzoua.
Kwamba kuna shida hapa.
Mmeona tu alichokifanya, amepiga through ball, imefika, tumefungwa. So next time ni lazima tu react kwenye namna ya kuzuia huu mpira usifike kwenye eneo hili.
Mzuia huko.
Rashid, umemwona Musa Kamara?
Sasa hilo ndo daraja ambalo Pimpi. Pimpi ndo kipa namba 1 Simba Sports.
Namba 1 eh? Haya, sawa. Tukitoka kwenye taarifa ya Simba ambayo katika jiji la Cairo, tunakwenda kutazama kuhusiana na kurejea kwenye kikosi cha Azam FC kwa kiungo Himid Mao Mkami maarufu kama Ninja, ambaye ameelezea tofauti ya ligi kuu ya pale nchini Misri na ligi kuu ya Tanzania NBC, na huku akigusia matarajio yake kwa msimu ujao chini ya kocha Florent Ibenge.
Tofauti kubwa sana katika soka la Afrika Mashariki na Afrika ya Kaskazini ni aina ya mpira, aina ya maisha na idadi ya wachezaji wa kigeni wanaotakiwa kucheza kwenye ligi yao. Kwa hiyo hizo ndo tofauti kubwa za kiufundi naweza kusema. Tuanze ya kwanza ya aina ya mpira. Mpira wetu wa East Africa mnacheza mko free, unacheza unaonyesha ulicho nacho, hamna shida. Kule kuna maelekezo na muda ni mdogo sana wa kufanya kila kitu. So kama unaenda inabidi uwe tayari na hivyo vitu. So wakati huku unaweza kuchukua tachi 4, 5 hadi 6 kufanya maamuzi, kule utahitaji tachi 1 au 2. Na saa nyingine hiyo 1 na 2 pia ikawa ndogo sana katika kufanya maamuzi. Hiyo ya kitaalamu ambao ukitoka ukifika maana yake watakuelekeza utanini utazoea. Ya pili, aina ya maisha. Mimi nilikuwa naweza kutoka mazoezi labda Chamazi nikaenda nyumbani Magomeni kwa babu nikaspend muda wangu mwingi, nikatoka hapo nikaenda labda Ilala kwa rafiki zangu, nikatoka hapo nikaenda sijui kwa mama, nikaenda sijui kwa nani, nikarudi nyumbani usiku nikalala, asubuhi saa 11 nawasha gari naenda tena Chamazi. Umeona huo mzunguko? Kule ukitoka mazoezi utawasha gari utarudi nyumbani, hautotoka tena labda hadi jioni, labda unataka kwenda dina au hivyo, kama unapika nyumbani unatumia masaa mengi nyumbani kwako. Kwa hiyo kama una familia na familia yako, kama una familia ni wewe peke yako. Kesho tena mazoezi, labda mechi nyumbani. So kuna maisha ya upweke fulani ambayo kama hujazoea, ushazoea kutoka mimi naenda maskani, nitaenda kwa huyu, nitaenda kwa huyu, nitaenda kwa huyu, ni changamoto kidogo. So inahitaji uwe tayari kwanza na hicho kitu. Cha tatu, mazingira, aina mpira na idadi ya wachezaji wa kigeni. Wanachukua wachezaji wachache sana wa kigeni. So ukibahatika kuwa mmoja wapo ukapata hiyo nafasi, maana yake haishii tu kwamba tumekusajili umemaliza. Then you have to fight for your position kwenye uwanja. Na mara nyingi watu wanakuwa frustrated kwa sababu kama ukiwa uchezi sio rahisi kusurvive. Yaani naweza kukuambia. So angalau uwe na kitu kinachokucomfort, uwe unaishi kwa upweke, lakini ukienda dressing room unajua wenzako wanakufurahia, kwa kuna mechi utacheza dakika za kutosha, utarudi nyumbani happy. Lakini kama uchezi na kila siku nini, ni maisha magumu kidogo. Nimerejea kwa sababu wakati narudi nilirudi likizo. So bado tulikuwa na mazungumzo ya kurenew mkataba na klabu yangu niliyotoka. So kwa kuna changamoto nyingine ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. So wakati nimerudi mimi mara nyingi nikirudi naonana labda na Popat na kwa siku tumeonana nilikuwa nimempelekea jezi. Nikamwambia vipi niko likizo hivi na vile, unaondoka lini? Nikamwambia nitarajia kuondoka kwa sababu bado tuna mazungumzo na klabu yangu. So niko mapumziko, lakini naweza nikaondoka anytime kwenda kuongea kuhusu mkataba mpya au vipi. Okay, nikamwambia na changamoto ambayo inaweza ikafanya nisiongeze mkataba. Akaniambia sawa, kama ukitaka kurudi milango iko wazi na nini. Nikamwambia sawa. So the good thing nikarudi tena Egypt baada kama ya wiki mbili. Tulienda tukashindwana maongezi ya mkataba mpya. So nikampigia simu, bwana tumeshindwana.
Lakini pia nilikuwa na baadhi ya ofa pia. Akaniambia no, angalia, lakini ni better urudi Azam, yani tungependa tuwe na wewe. So nikasema okay fine, no problem. So tukakaa kwa hata negotiation haichukuagi muda mrefu mimi na Azam miaka yote. So unaangalia na kitu kingine, utakuwa karibu zaidi na familia, unaona okay, let's give it a try na tuangalie tunaweza kuipush timu kwa kadri uwezo Mungu atavyojalia, lakini tunataka klabu irudi sehemu inayostahili. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kila mwana Azam FC anatamani kukiona. Ukiangalia timu inavyoundwa na mwalimu wetu na idadi ya wachezaji na aina ya wachezaji inakupa matumaini kwa sababu moja. Mtu wa nje anaweza kuona kuna idadi kubwa ya wachezaji, labda kuna baadhi ya maeneo kuna wachezaji wengi sana, lakini kama unaenda kushindana msimu mmoja ni almost mwaka mmoja, vitu vingi vinatokea katikati. So huwezi kwenda na jeshi ambalo halina watu wa kutosha, yani unahitaji rasilimali watu ambao ndio wapo. So na kama mnakuwa na kiongozi ambaye ni mwalimu, yeye ndio master plan na idadi ya watu ipo ya kutosha, naamini mtashinda vita nyingi katikati ya msimu. Yani msimu ni vita nyingi mnazotoka kuzishinda. Kuna miezi mnakuwa na injuries nyingi, kuna miezi form za watu zina drop, kuna miezi kunakuwa kuna cautions nyingi, kadi na nini. So unahitaji kuwa na watu wengi na watu imara. So naamini Azam ina watu wengi na watu imara. Kila sekta, hata technical bench yetu ukiangalia sasa hivi ni kubwa sana.
Himid Mao Mkami akielezea tathmini yake ya ligi kuu ya pale nchini Misri na ligi kuu ya Tanzania, lakini pia matarajio yake katika kikosi cha Azam FC ambako hivi sasa iko na kocha Florent Ibenge, kocha mkubwa kabisa wa soka barani Afrika. Tutakwenda kumdiscuss hapa, lakini wakati huu afisa habari wa timu hiyo ya Azam FC Thabit Zakaria ameelezea hali ya kikosi chao baada ya kuwasili nchini Rwanda kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya.
Kikosi kimefika salama na kama tulivyotoka Karatu na kwa hali ya hewa haina tofauti sana, kuna kibaridi fulani, lakini hapa kibaridi chake kina upepo kidogo. Karatu baridi ilikuwepo, lakini iliyotulia inakupiga kimya kimya. Hapa kuna upepo, kwa hiyo inatengeneza tofauti hiyo, lakini baridi ni baridi tu. Kwa hiyo kuna baridi Karatu na hapa kuna baridi. Nadhani mwili kwenye kuzoea haitokuwa shida sana, lakini kuzoea upepo wakati mwingine itakusababishia kidogo tabu kidogo, lakini itakuwa sawa sawa. Wao wachezaji wenyewe ni kama vichwani mwao hawajafunguka sana kucheza mpira katika ukanda wetu. Kwa idea ya kuja huku kwao kidogo inakuwa ngumu, unaichukua kimashaka mashaka. Ni mazingira ambayo hawajawahi kuyazoea kabisa. Swala la pili, timu yao waliokuwepo Al Hilal ilikuwa ngumu sana kuwaachia kwa sababu ni wachezaji ambao walikuwa inawategemea sana. Kila mtu anamjua Issa Fofana. Huwa anadaka mpaka mawazo ya washambuliaji. Yaani mshambuliaji akiwa na mpira wakati anataka awaze nipeleke pale, yeye kashadaka hilo wazo. Kwa mpira ukija na uokota tu. Sasa Al Hilal ilikuwa ni vigumu sana kumwachia. Taib bin Zituni ni beki mshambuliaji, ni beki ambaye anafunga magoli mengi kuliko washambuliaji, na ndio maana hata ripoti nyingi watu wengi wamemripoti kama mshambuliaji, ni beki, lakini kwa sababu anafunga sana, hakuna timu isiyopenda beki wenye kufunga magoli mengi kiasi hicho. Barakat ndio ilikuwa zaidi, kwa sababu yeye ndio alikuwa yuko nyumbani zaidi Tunisia. Kumtoa kwenye comfort zone haikuwa rahisi hata kidogo, ngoma ilikuwa ngumu sana. Kimsingi ni kwamba umetumika ushawishi mkubwa sana, of course na fulus.
Thabit Zakaria Zaka Zakazi, afisa habari wa Azam FC, akizungumza kuelekea katika msimu wa mashindano. Timu iko pale nchini Rwanda baada ya wiki mbili za pale Karatu, na ameelezea pia hali ya hewa, lakini tutakwenda kuzungumza moja kwa moja hivi sasa mwenzetu Musa Kawambwa ambaye alikuwa na timu pale Karatu na vile vile yuko pale Rwanda kwenye kambi ya Azam FC. Tunakwenda kuungana naye ili tuweze kupata kile kinachoendelea pale katika nchi ya Rwanda. Musa Kawambwa, habari za asubuhi.
Salama ulamaa, Idi Salum Kidedea, habari za Dar es Salaam?
Dar es Salaam kwema kabisa. Ruti imekuwa ndefu kidogo kutoka Karatu hadi Rwanda. Mlifika salama na hali halisi ikoje katika nchi ya Rwanda?
Tunashukuru Mungu tulifika salama na tumeshaanza kuzoea, kwa sababu tulipotoka hali ya hewa ilikuwa ni baridi kali zaidi, nazungumzia Karatu. Hapa Kigali leo hii ni nyuzi joto 18 na hii imeshuka baada ya mvua kubwa pamoja Na miungurumo ile ya radi kupiga usiku kucha wa kuamkia leo, kwa sababu jana ilikuwa nyuzi joto 24, lakini leo inaonekana kabisa Azam FC watakwenda kufanya mazoezi katika baridi kali na mvua ambayo inaendelea bado kunyesha mpaka hivi tunavyozungumza. Na mazoezi ni saa 6 mchana huku ambao huko itakuwa ni saa 7 mchana. Kwa hiyo unaona pia wanapata luxury ya kufanya mazoezi mchana. Dar es Salaam kufanya mazoezi saa 6 mchana ni uongo kwa sababu joto ni kali, lakini kwa hali ya hewa ya Kigali mazoezi yanafanyika tu mchana.
Umezungumzia hali ya hewa hapo Musa kidogo kwamba Karatu kulikuwa na nyuzi joto wakati mwingine 10, wakati tunazungumza hapa 11 mpaka 8 mpaka 9, lakini Kigali Rwanda nyuzi joto 18 24 inaendana tu na Dar es Salaam kwa sasa. Maana yake baridi si kali sana hapo Kigali.
Sasa kuna utofauti, unajua Kigali ni nchi ya milima, wenyewe wanaita nchi ya milima 1000. Kwa hiyo nyuzi joto, unajua kuna ile nyuzi joto afu kuna hali ya joto jinsi ilivyo. Dar es Salaam inaweza kuwa nyuzi joto 21, lakini ukiikuta nyuzi joto 21 Kigali inakuwa ni baridi kali kuliko Dar es Salaam kutokana na ilivyo, yani naamini nchi yenyewe ilivyo ipo katika milima, haipo kwenye bahari, lakini Dar es Salaam tunajua ipo katika ukanda wa bahari. Mwenyewe unapenda kuliita jiji la maji chumvi hilo.
Sawa Musa, na tuambie sasa, Azam wameshakita kambi hapo Kigali Rwanda. Taratibu za mazoezi na michezo ya kujipima nguvu ikoje katika jiji hilo la Kigali?
Tayari kila kitu kimekaa sawa na wenzetu pia wa Azam Media, wakina Ramadhan Ngoda wako hapa kwa ajili ya kutuletea hiyo burudani kama tulivyowatangazia kwenye kisimbuzi cha Azam TV kwamba mtu akilipia kisimbuzi atakwenda kushuhudia hii pre-season tournament ambayo itapigwa hapa Kigali. Na Ulamaa Idi Salum Kidedea, nikwambie tu kwamba Wanyarwanda hapa wanasubiria kwa hamu sana hiyo michezo ya kirafiki ambayo itakaopigwa, kwa sababu Azam amepata na mchezo mwingine mmoja ambao utakaopigwa mwishoni mwa mwezi huu. Hapo awali wengi walikuwa wanaona ratiba ikisema kwamba watacheza dhidi ya AS Kigali, watacheza dhidi ya APR, watacheza dhidi ya Polisi, lakini kuna mechi dhidi ya Vipers ambayo hii ni kutoka Uganda, haitoki hapa nchini Rwanda. Kwa hiyo unaona kwamba Afrika Mashariki walau zimepatikana timu za kwenda kushindana na kwa ajili ya kujiandaa na msimu 25 26. Nani atakayeibuka kinara? Kwa sababu mwenyeji hapa wa michuano hii ni APR ambaye jana ameanza yeye heka heka, lakini kwa Azam FC wao watarusha karata yao hapo kesho mpaka kufikia tarehe 29 nadhani watakuwa wamemaliza ratiba yao ya kucheza michezo yao yote minne ambao wamepangiwa katika hii pre-season tournament hapa Rwanda.
Na kuhusiana na ukiondoa wachezaji wa Azam ambao katika michuano ya CHAN na timu ya taifa ya Tanzania, lakini hapana shaka aina yoyote Musa, waliokuwepo wote hivi sasa wako ndani ya kambi ya Azam FC.
Yes, wapo kwenye kambi ya Azam FC na jana kuna mchezaji mmoja amepokelewa hapa, Barakat, ambaye alishasajiliwa, alitambulishwa, lakini bado alikuwa hajajiunga na kikosi cha Azam FC. Kwa hiyo amepokelewa na tunategemea kumuona kwenye session ya kwanza leo hii akiwa na wenzake. Ameshachelewa kwa sababu hakuwepo kule Karatu. Kwa hiyo naamini kutakuwa kuna program maalum pia Mwalimu Ibenge ambaye atakuwa amewaandalia wachezaji wale ambao wamechelewa. Lakini Barakat labda watu wengi pia hawamfahamu, atakuwa ni kivutio kikubwa mazoezini, lakini pia katika hizi mechi za kirafiki.
Sawa Musa, sisi tuna la ziada viwanjani, ila tu kama ulivyosema kuna michezo hiyo ambayo itakuwa inafanyika hapo, nasi tutakuwa tunakutafuta kadiri ya muda ambavyo utakuwa unaruhusu ili tuweze kutupa kile ambacho kinajiri. Lakini pia salamu nyingi sana kwa Alwatan Ramadhan Ngodo, amesema yupo hapo Rwanda, Kigali, mko pamoja, mfikishie salamu sana na mwambie viwanjani tunamsalimia kwa mikono yote miwili.
Shukran sana Ulama.
Naam, ni mwenzetu Musa Kawambwa kutoka katika jiji la Kigali pale nchini Rwanda akizungumzia programu ya Azam FC ambao wanakwenda kumalizia wiki mbili pale kabla ya kurudi nyumbani sasa na kuanza safari mpya ya mashindano ya 2025/26. Kumbuka ligi kuu ya NBC, kombe la shirikisho la CRDB na kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbe kuna mashindano pale Kigali.
Ratiba imeshiba. Ratiba imeshiba.
Kuna timu kama nne.
Mechi nne si mchezo za majaribio za kirafiki ambazo zitampa Ibenge Kile anachokitaka. Nadhani baada ya mechi hizo atakuwa hana sababu nyingine, atakuwa anajua nani anaanza naye, nani anamaliza naye, na ubora wa kila mchezaji atakuwa ameshaupata baada ya mechi hizo nne, kwa sababu atacheza na wenyeji Apel, naona hapa anasema si Polisi, Kigali, kuna Viper kutoka Uganda. Kwa hiyo atapata vionjo vya mpira wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo nadhani itamsaidia kuelekea kwenye mechi zake ya kombe la shirikisho ambayo ndo kubwa sana, anatamani kufanya vizuri, na ukiona jeshi lake analochukua Ibenge, unaona kweli ana jambo lake Afrika.
Kabisa.
Ana jambo lake Afrika na watu wajipange.
Lakini tukija tukizungumzia kuhusiana na mashindano hayo, alafu hizo timu zinashiriki kombe la shirikisho barani Afrika ambapo tarehe ya michezo ya kwanza ni wiki ya pili ya Septemba. Hii Rashidi haiwezi kuwa na athari pengine kwa wachezaji kwa upande mwingine, kwa sababu kwa upande mwingine mwalimu anatafuta ile squad yake ya msimu, lakini pia upande mwingine mambo ya injuries haya, fatiki kwa wachezaji, kwa sababu nimeona kama ni muda ni mdogo sana.
Msimu ndo umeanza sasa. Sasa hizi tunaenda back to back, tutacheza Jumamosi, tutacheza Jumatano, tutacheza Ijumaa, tutacheza Jumamosi. Yaani sasa hizi ratiba itakuwa inakimbia hivi.
Inakimbia.
Kwa hiyo ndo sasa ndo tunawaambia watu tunaanza safari.
I say.
Nadhani ndo maana mtu anataka mechi hizi nyingi zimsaidie kutengeneza timu yake. Kwa hiyo zitamsaidia sana Ibenge hasa katika, kwa sababu ukiangalia kombe la shirikisho mechi zitaanza tarehe 19 na 21.
Ndio. 10 shirikisho eh?
Kati ya tarehe 19 na 21. Kwa hiyo ana jambo kubwa la kufanya. Na vile vile kwenye ligi kuu watu wanataka 2014 kuna vijana wengi wamezaliwa mpaka leo hawajaona.
Hapo kabisa tumezungumzia shirikisho, amesema Kingamkono 19, ligi kuu ya NBC
Hawajaona na 21 mechi zao wanacheza. Ligi kuu ya NBC tarehe 6, tarehe 16.
tarehe 16.
Na umeona eh? Kwa hiyo nadhani Azam anaweza mechi ya kwanza sijui itakuwaje, lakini anaweza kucheza mechi ya tarehe 16 kwa sababu naye anaanzia ugenini.
Inaanzia ugenini.
Nadhani anaanzia ugenini. Kama anaanzia ugenini ina maana itabidi asafiri. Kwa hiyo hapo ratiba yake inakuwa ngumu.
Se.
Unaona jinsi ugumu wa ratiba. Kuna mambo ya kusafiri, kuna mambo ya kufanya mazoezi muda mchache, unaenda kucheza mechi.
Kabisa.
Unarudi Dar es Salaam, una mechi kidogo, unajiandaa, mechi ya kimataifa inakuja. Kwa hiyo ratiba imeshiba namna hiyo. Kwa lazima wachezaji wawe fiti kuanzia mwanzoni.
Ina bana. Lakini Rashid, hapo mwanzo kabla tujaenda kwa Musa, tulikuwa tunamwangalia hapa Himid Mao Mkami ambaye amezungumzia swala zima la soka la Misri ukikompea na mpira wetu wa Tanzania, mazingira halisi yalivyo, utayari kwa mchezaji kucheza nje hususan Misri, lakini kushindwana yeye na timu yake na kuamua kurudi nyumbani Azam FC. Kuna message gani ambayo umeiona pale?
Message nafikiri ambayo atakuja kuja kuileta kwenye klabu yake mpya tena ya Azam FC ni uzoefu aliokuwa nao. Atashare uzoefu.
Miaka 5 eh?
Yes, atashare uzoefu wa dressing room. Atakuwa msaidizi mzuri wa mwalimu. Sitegemei kumuona anapata muda mwingi wa kucheza, lakini huo muda mchache ambao atapata nafasi ya kucheza, nafikiri anaweza kuonyesha utofauti wa namna ambavyo unaweza kushika maelekezo ya mwalimu na namna ya kutekeleza. Anaweza kawa ni mchezaji wa mfano kwenye namna ambavyo timu inatakiwa icheze. Na kwa kuwa yeye ni mzaliwa wa Azam Chamazini pale, ataitumikia club kwa hali na moyo wa moja kwa moja kuwa kama sehemu ya mfano ya wachezaji wengine wadogo.
Ndio.
Simuoni akidumu Azam kwa muda mrefu, na project za Ibenge zilivyo, unaona kabisa kwamba Himidi atakuja kuisaidia Azam kwenye kipindi ambacho mwalimu atahitaji watu ambao wenye uzoefu mkubwa wa kufanya nini.
Sawa. Wa kufanya jambo la namna hiyo. Na tukitoka kwenye taarifa ya Azam FC, niwaambie tu klabu ya Fountain Gate inayoshiriki ligi kuu mara imeandaa mashindano ya kimataifa Tanzanite Pre-Season International Tournament yenye lengo la kuvipa nafasi vilabu kujiandaa na msimu wa 25-26. Mashindano hayo yanatarajiwa kuanza Agosti 31 na yatamalizika Septemba 6 mwaka huu na yatafanyika katika uwanja wa Tanzanite kwa Babati pale mkoani Manyara. Afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Kelvin Shaban amesema mashindano hayo yana lengo la kuzipa maandalizi mazuri timu za ndani zinazoshiriki ligi kuu ya NBC na kupata uzoefu na timu za nje ya mipaka ya Tanzania. Timu zitakazoshiriki mashindano hayo ni Fountain Gate wenyewe ambao ni wenyeji, Dodoma Jiji, Tabora United, Coastal Union, JKU kutoka katika visiwa vya Zanzibar pamoja na City FC ya Abuja kutoka nchini Nigeria.
Fountain Gate tumekuja na kitu kipya ambacho kinaenda kujibu maswali mengi ambayo tumekuwa tunajiuliza kwenye soka letu la Kitanzania. Ndugu zangu, kama ambavyo mnafahamu, katika vipindi vya pre-season kumekuwa na uhitaji mkubwa sana wa timu zetu kupata fitness, hasa hasa katika kujiandaa na msimu ambao unafuatia. Na hii imepelekea vilabu mbalimbali kutengeneza mazingira ya kupata fitness kutoka katika nchi nyinginezo. Utaona vilabu vyetu kadhaa hapa Tanzania, wengine wameenda Rwanda, wengine wameenda South Africa last season, lakini wengine wanatafuta fursa za namna hii katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo sisi baada ya kutazama hilo na tukiwa ni taasisi ambayo imejipambanua katika kujibu maswali pamoja na changamoto nyingi ambazo zinatokea kwenye football ya nchi yetu, tukaona kwamba iko haja ya kuja na mpango mkakati mzuri ambao unaweza ukajibu maswali ambayo tumekuwa tunajiuliza kama nchi. Fountain Gate tumetazama kwa kina na kujiridhisha kwamba iko haja ya kuwa na mashindano rasmi ambayo yatakuwa yanafanyika kila kipindi tukiwa tunaelekea katika kuanza msimu mpya. Mashindano haya yatakuwa yanalenga zaidi kuvipa fursa vilabu vyetu vya ndani, lakini pia kutoa fursa kwa vilabu vingine vya kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, tukiwa tumedhamiria kutengeneza fitness kama nilivyosema, timu ziweze kujiandaa vizuri kuelekea katika msimu unaofuata, lakini pia ikawe pia kama exposure. Ndio maana tunaalika vilabu vya kutoka nchi nyinginezo ili tukatengeneze exposure kwa vilabu vyetu kuweza kupata michezo ya kimataifa ambayo watakuwa wanaipata sasa katika kipindi cha pre-season, na hii itasaidia sana vilabu vyetu katika mashindano ya ndani, lakini pia mashindano ya kimataifa viweze kufanya vizuri. Nimesema vilabu vingi ambavyo vinashiriki kimataifa vimekuwa vinatengeneza fursa hizo kwa kwenda kucheza katika nchi mbalimbali, lakini Fountain Gate tumeliona na tumetazama kama ni opportunity ya kuweza kuzialika timu mbalimbali hapa Tanzania na tukapata fursa ya kucheza mashindano ya pamoja. Kwa hiyo kama mnavyofahamu, sisi Fountain Gate tangu msimu uliopita tumekuwa tunatambulika kama the Tanzanites. Kwa sababu hiyo, maana yake tukaona tuanzishe mashindano makubwa na mazuri ya pre-season, na mashindano haya yatakwenda kwa jina la Tanzanite Pre-Season International Tournament, ambayo tumedhamiria kualika vilabu mbalimbali vya nje ya Tanzania pamoja na vya ndani ya Tanzania ambao tutashiriki kwa pamoja kuweza kupata fursa hiyo ya michezo. Kwa hiyo mashindano haya ya Tanzanite Pre-Season International Tournament kwa mara ya kwanza kabisa yatafanyika mwaka huu 2025, na yatafanyika mwaka huu 2025. Kwa kuanzia, tutaanza na vilabu 6 ambavyo vitashiriki katika mashindano hayo, na katika timu hizi ambazo zitashiriki mashindano haya basi kwa kuzitaja, tutakuwa na Fountain Gate Football Club kama mwenyeji wa mashindano, lakini tutakuwa na Tabora United ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara ya NBC, lakini pia tutakuwa na Dodoma Jiji Football Club ambao pia ni ya Ligi Kuu ya Tanzania, lakini pia tutakuwa na wenzetu Coastal Union ya kule Tanga ambao pia anashiriki NBC Premier League ya hapa Tanzania. Na zaidi tumeona pia tutoe fursa kwa wenzetu wa visiwani. Mtakumbuka kwamba tulikuwa na mahusiano mazuri na wenzetu JKU. Kwa hiyo ule urafiki wetu pia tumeona tuwakaribishe katika mashindano haya kutengeneza ladha ya muungano. Kwa hiyo JKU Sports Club ya pale visiwani Zanzibar na yenyewe pia itakuwepo kama timu ya tano, na timu ya sita kama nilivyozungumza mwanzoni, tunajaribu kutengeneza exposure. Kwa hiyo tumejaribu kuwaalika wenzetu ambao ni marafiki zetu, ndugu zetu, City ya Abuja ya kutoka pale Nigeria, na yenyewe iweze kushiriki katika mashindano haya. Kwa hiyo vilabu hivi sita kwa msimu huu wa kwanza vitaenda kutengeneza mashindano ya aina yake, na kwa edition hii ya kwanza mashindano mcheza kwao hutuzwa. Kwa hiyo yatafanyika katika uwanja wetu wa Tanzanite Kwaraa pale Babati, na mashindano haya yatakuwa kwa siku za tarehe 31 Mpaka tarehe 6. Tarehe 31 itakuwa ni siku ya ufunguzi wa mashindano yenyewe, lakini tarehe 6 itakuwa ni kufunga mashindano ambapo bingwa ataenda kupata kombe lake pale pamoja na shamra shamra za kufunga mashindano haya. Lakini kuelekea katika tarehe hizi basi kuna matukio ambayo yatakuwa yametangulia. Timu zote mpaka kufikia tarehe 29 ya mwezi huu wa 8 zitakuwa zimekwisha ripoti pale Babati mkoani Manyara. Lakini tarehe 29 tutakuwa na suala hilo la mapokezi ya hivi vilabu ambapo pia waandishi wa habari mnakaribishwa kwa ajili ya kuweza kushiriki nasi katika mapokezi ya vilabu hivi vya Tanzania, Zanzibar, lakini pamoja na Nigeria. Lakini tarehe 30 ya mwezi wa 8, siku hii tumeifanya ni maalum kweli kweli. Ni siku ambayo sasa tunaenda kukutana sote wadau wa football ambao timu zetu zinashiriki katika hayo mashindano, na pia tumewaalika wale ambao timu zao hazijapata fursa ya kushiriki kwa msimu huu wa kwanza, ili tuweze kukutana na kujadili masuala yetu kama watu wa football. Kupitia jukwaa hilo tunaweza tukashirikishana uzoefu wa hapa na pale. Kama unavyofahamu wenzetu wa Nigeria wana namna yao ya kuendesha football, lakini vilabu vya ndani tu hapa Tanzania zipo pengine changamoto ambazo huwa zinatukuta, lakini tukikutana kwa pamoja hivi inaweza ikatusaidia katika kuona namna gani tunaweza kutatua kwa pamoja. Kama ambavyo mnajua, tukikutana kwa pamoja basi ni kitu kikubwa tutaenda kukitengeneza. Lakini
Naam, ni taarifa ambayo inahusiana na Fountain Gate katika tournament yao ambayo anakwenda kuianzisha katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa pale mjini Babati. Lakini tukitoka kwenye taarifa hiyo, nikwambie tu dereva wa mbio za magari kutoka Iringa Motor Sports Club na Mkwawa Rally Team Ahmed Huwel ameibuka mshindi wa mashindano ya Mkwawa Rally of Morogoro yaliyofanyika mwishoni mwa wiki katika misitu ya TFS mkoani Morogoro. Mwandishi wetu Teresia Mwanga yeye ametuandalia taarifa zaidi kuhusiana na mashindano hayo.
Huweli ambaye ni dereva mkongwe alishiriki kwa mara ya kwanza kwa kutumia gari jipya aina ya Toyota Yaris R5 na kufanikiwa kutwaa ushindi wa jumla baada ya kushinda steji zote 7 pamoja na power stage. Kwa matokeo hayo, Huweli ameondoka na jumla ya pointi 5 za ziada kwa kushinda power stage, huku akitumia muda wa saa 1 dakika 18 na sekunde 47 kukamilisha mashindano hayo. Nafasi ya pili ilichukuliwa na bingwa mtetezi wa Tanzania Manvir Billi kutoka Fax Titani Rally Team aliyemaliza mbio kwa muda wa saa 1 dakika 22 na sekunde 12 akiendesha gari aina ya Mitsubishi Evo 9.
Nzuri, Sani, Shanto, Manvir na waliokuwepo wengine kina Pandia na wote walioshiriki ni madereva wazuri, nadhani wote ni wakongwe wa muda mrefu wazuri, lakini kwa kweli hii gari tukizoea, sidhani kama inabidi wafanye kazi ya ziada sana kushindana na hii gari. Hata leo nilikuwa naenda very easy, yani sijaendesha hata 20% ya uwezo wa hii gari, hata uwezo wangu, kwa sababu nilikuwa naiogopa gari ya kwanza siku zote wasiharibu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu ku take it easy, ku practice, lakini there's much more I can do even if I wanted, nikiwa faster zaidi. Lakini baada ya kuona stage time nikaona wacha ni enjoy tu, ni test gari. Na nataka kuambia washabiki wajiandae, R5 watashabikia mara nyingi sana na imani kubwa sana.
Kuhusu competition hii, it was very nice, very well organized. The team was very organized. Yani tumefanya vizuri, tumecheza vizuri, barabara zilikuwa nzuri sana. Last year tulicheza the same stages, ilikuwa nyembamba. This time wame broaden. Yes. Kwa hiyo it was good, it was fantastic kwa kusema kweli. Even the team is fantastic. My drivers for the first time, yani tuko pamoja kwa mara ya kwanza barabara ya rally, na yeye wa kwanza kucheza. Kwa hiyo ana mikono mizuri sana ya kuendesha gari. Kwa hiyo yes. Yes, the RC. I hope we're going to play. I don't know, but I hope we're going to play. Yani, yeah, I don't know. But we'll see. Mashabiki waje kwa wingi, na ningependa sana kupata ladies ambao watakaoweza kucheza even kwa sprint ile ya reki, twende pamoja tuangalie jinsi mimi naandika notes nasema nini and all that stuff, wanaweza kujua na wanaweza kujifunza pia.
Lakini we need to start somewhere.
Lengo hasa la mashindano ya magari, kwanza mashindano ya magari ni kama michezo mingine yote ambayo ipo kama football na michezo mingine yote ile. Lakini pia mashindano ya magari yanawaleta pamoja madereva, lakini kuwakutanisha na watu mbalimbali, lakini pia inaleta fursa kwa wananchi kwa kupitia michezo. Kwa mfano, unaweza ukaona leo kuna wafanyabiashara wengi wa machinga wameweza kufurahia zaidi. Kwa hiyo tunashukuru, lakini pia tunashukuru ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya Mvomero kwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Lakini pia mashindano tumeweza kufanya vizuri sana kwa sababu hakuna ajali, hakuna tukio lolote ambalo ni jambo muhimu kuliko mengine yote. Baada ya kusema hayo, mheshimiwa, lakini pia changamoto labda moja ambayo mara nyingi tunakumbana nazo kama klabu, hatuna eneo maalum kwa ajili ya kufanyia mashindano.
Mkongwe mwingine wa mbio hizo, Samir Nahidi Shanto kutoka Mkwawa Rally Team, alishika nafasi ya tatu kwa muda wa saa 1 dakika 23 na sekunde 6 akiendesha gari aina ya Ford Proto. Mashindano hayo yalikuwa ni mzunguko wa tatu wa Ligi ya Taifa ya Mbio za Magari Tanzania TNRC yakiandaliwa na Mount Uluguru Rally Club. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Na mkuu wa magereza mkoa wa Dar es Salaam Rashid Mangala amefungua wiki ya magereza hapo jana kwa wafanyakazi wa jeshi la magereza kushiriki bonanza maalum iliyofanyika katika uwanja wa chuo cha taaluma ya urekebishaji Tanzania TCTA Ukonga, Dar es Salaam.
Mchezo unaanza kama hivyo tayari hapo. Game limeanza hilo hapo. Namna hiyo. Huku huyo. Watu wanakwenda.
Mimi niwakaribishe kwanza watu wote jamii inayotuzunguka, lakini pia na sisi wenyewe. Itakuwa ni wiki nzuri sana. Itakuwa ni wiki nzuri ambayo kimsingi itafunguliwa rasmi tarehe 22 mwezi huu wa 8 na kufikia kilele tarehe 26 mwezi huu wa 8. Niwakaribishe wananchi wote kwa ujumla wa mkoa wa Dar es Salaam kuja kushuhudia tamasha wiki hii ya magereza ambayo itatamatishwa siku ya tarehe 26 mwezi wa 8. Karibuni sana wananchi wote wanaozunguka ili kupata ile flavor ambayo wanaitarajia, kwani magereza hatuna jambo dogo kwenye swala la michezo. Sisi magereza kama jeshi, kama jamii, tunafanya michezo kama ambavyo kwa mujibu wa taratibu zetu za kimagereza. Huku inabidi tufanye kazi za msingi na huku tufanye michezo kwa ushindani, lakini pia katika kutunza afya zetu.
Napenda kutoa wito wangu kwa vijana kushiriki mabonanza haya ya michezo, kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni afya, lakini pia ushiriki wao katika michezo utaepusha na mambo mengi ikiwemo matumizi ya madawa ya kulevya au ushiriki wao kwenye matukio mengine ya kijinai. Kwa hivyo wajitokeze, kwa sababu ili bonanza limewalenga zaidi wao vijana, ni bonanza la vijana.
Na serikali mkoa wa Tabora imekipongeza chama cha soka mkoani humo Tarefa kwa kuanzisha michuano ya kombe la klabu bingwa kata ya manispaa ya Tabora, mashindano yanayolenga kuibua vipaji vya wachezaji wanaochipukia katika soka, ambayo yameibua hamasa kubwa na makundi ya vijana mkoani humo kuonyesha uwezo wao katika kusakata kabumbu. Michuano hiyo ambayo jana jioni ilifikia fainali ambapo timu ya Majimaji kutoka kata Kiloleni iliibuka mshindi kwa kunyakua kombe na kitita cha shilingi milioni 1 dhidi ya timu ya Esevia FC kutoka kata ya Esevia hapo Tabora mjini.
Tangu kuanzishwa kwa michuano hii ya Tufa Kata Cup 2025 imekuwa na mvuto mkubwa kwa mashabiki wa soka Tabora, hususan wakati huu ambapo msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara haujaanza rasmi. Katika uwanja huu wa kumbukumbu ya vita, mashabiki wamekuwa wakiwashuhudia baadhi ya wachezaji waliowahi kucheza ligi kuu ya soka Tanzania bara wakishiriki katika mashindano haya na kuwaletea burudani. Fainali, timu ya Majimaji FC imeibuka mshindi kwa mikwaju 5-3 baada ya kutoa sare ya mabao 1-1, ambapo imekabidhiwa kombe na zawadi ya shilingi milioni 1 dhidi ya timu ya Isevya FC, ambapo mkuu wa wilaya ya Uyui Mohamed Mtulyakwaku ambaye alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha akapongeza chama cha soka mkoa wa Tabora Tarefa kwa kuanzisha michuano hiyo.
Niwakumbushe ndugu zangu ni kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Basi wote tushiriki uchaguzi kwa kuweza kupiga kura na kuwachagua viongozi tunaowataka, si ndio? Lakini tuendelee kuitunza amani yetu, si ndio?
Kiukweli sisi tunamshukuru sana, matokeo haya yamekuja kuamsha hali na morali ya michezo ambayo ilikuwa imekufa ama ilikuwa imefifia, lakini baada ya kuingia akasema hapana, mchezo wa mpira lazima uchezwe na watu wote. Naona amealika kata zote za manispaa 29, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya kata ambazo zimeweza kushiriki ni kata 16 kutokana na ratiba na kuwa ngumu, lakini wengine wameahidi kwa mashindano mengine watashiriki. Lakini kwa kata 16 ambazo zimeshiriki zimeonyesha hali kubwa sana na wameongeza morali ya michezo, nidhamu, ushirikiano, upendo. Kama umeona watu walikuwa wanakuja wanajaa uwanja. Leo hii watu wamejaa sana hapa uwanjani.
Inatengeneza kwanza watu kufahamiana, watu kuwa na connection, lakini pia kwa wachezaji ina faida kubwa kwa sababu ukizingatia hichi ni kipindi cha usajili. Kipindi cha usajili walionyesha kiwango kizuri, wengi wao wamepata sehemu za kwenda kupata riziki, na nikimaanisha wamepata sehemu za kwenda kucheza katika vilabu ambavyo vinaweza kuwa chachu yao kuingiza riziki.
Kufikia tamati ya michuano hiyo ya Tufa Kata Cup 2025 inafungua ukurasa wa kuanza kwa mashindano mengine.
Tutakuwa na ligi daraja la 4 ili kuziandaa timu zetu tupate timu ambayo itakuwa bingwa wa wilaya akaweze kukompiti na kucheza bingwa wa mkoa Disemba. Lakini tarehe 31 Septemba mashindano yanatakiwa yawe yametamatika kwa maana ya kupata bingwa wa wilaya pamoja na washiriki wengine kwenda kuwakilisha mkoa.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Naam, taarifa yake Juma Kapipi kutoka Tabora inatupeleka kwenye mapumziko. Tukirudi tutaendelea na taarifa nyingine ambazo tunazo hapa viwanjani. Usiondoke na kukumbusha ni mpaka saa 6 kamili za mchana.